Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vimetokea katika moja kati ya matukio ambayo yame take over au yame take place hapa Tanzania, Dar es Salaam. Ni kwamba bwana, album ya kwanza kabisa tumeishuhudia uzinduzi wake mnamo siku ya jana. Hii ni baada ya mtu mzima Ali Kiba kuamua kuzindua albamu yake kwa mara ya kwanza kabisa. Ameamua kuweka mambo yote wazi kwa baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea. Ni kwamba kwa muda mrefu sana tumekuwa tukiisubiri albamu hii, ni takriban tokea mwezi wa 3 mwaka huu, lakini akasema kwamba itatoka mwezi wa 6 and then tukaona kimya, lakini hatimaye bwana akatangaza kwamba tarehe 7 mwezi huu hapa wa 10 ataitoa, na kweli amefanya hivyo. Sasa bwana, albamu ya Alikiba bwana imekuwa na matukio mengi sana na watu wengi sana wameshow love. Kama ye mwenyewe tu aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram aka-invite watu wengi sana waweze kuhudhuria uzinduzi wa albamu yake hiyo mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Only One King, ambayo bwana imezinduliwa jana. Aliwaalika watu wengi mno, watu wengi sana ikiwemo Bill Nass, wakina Tunda Mane, Neo Mitego, Millard Ayo na wengine kibao. Host wa pale bwana alikuwa ni Mwijaku na pembeni alikuwa ni mtu mzima anayekwenda kwa jina la Ommy Dimpoz. Hii ni kwa mara nyingine tena tunaona ukaribu wa Alikiba na Ommy Dimpoz umerudi tena. Ni kwa muda mrefu sana walikuwa sio marafiki, lakini ukikumbuka, kama unakumbuka vizuri ni kwamba Alikiba ndiye mtu ambaye alimuintroduce Ommy Dimpoz katika game ya Bongo Flava. Hususan kama unakumbuka vizuri bwana, Alikiba ndiye mtu ambaye alifanya kazi na Ommy Dimpoz katika wimbo wa Nai Nai, ambapo mule ndani bwana ule wimbo ukawa successful sana na Watanzania wakamkubali Ommy. So baada ya hayo yote kupita bwana, ni kwamba jana usiku wakazindua albamu hiyo ambayo ina ngoma takriban 16 na ngoma zote ni mawe. Na katika ngoma hizo bwana, Alikiba ametoa nyimbo 16 za moto: Oya, Amor, Tamba, Jealous, Sitaki Tena, Salute, Washa, Infidel, Bwana Mdogo, Habiti, Gimme That, Niteke, Let Me, Utu, Ndombolo, Happy. Hizo ni ngoma ambazo amefanya Ommy Dimpoz. Humu ndani amefanya Alikiba. Humu ndani bwana Alikiba bwana ameshirikisha watu tofauti tofauti kutoka nje na ndani, ambapo amefanya na mtu Black Diamond, Sauti Sol, Tommy Flavour, Kituga, Sarkodie, Pato Ranking, Khaligraph Jones, Nyanshiski, Maya Kun na Rude Boy wa P Square. So ni kwamba ngoma hizo ndio ngoma 16 kali za kutoka kwake Alikiba. Sasa kitu ambacho kimeshtua watu wengi sana siku ya leo ni baada ya mtu mzima Harmonize kumsupport Alikiba. Ni kitu ambacho watu wengi sana hawakutegemea kwamba kutokana na ushindani ambao upo katika game, lakini still Harmonize ameshow love kwa Alikiba. Kama unakumbuka, hii sio mara ya kwanza, ni kwamba Harmonize amesha show love mara kibao. Harmonize tumeshamuona akiwa anaimba na kumpongeza na kuonyesha appreciation yake kwa Alikiba kwa jinsi anavyokubali kazi zake za kimuziki. Lakini ukiachana hilo, pia vile vile kama unakumbuka Harmonize alivyojitoa tu WCB, moja kwa moja kitu cha kwanza kabisa alichokifanya ni kumfollow Alikiba Instagram account yake, na kweli alifanya hivyo, na mambo mengine yakaendelea. Lakini ukiachana hayo yote, pia vile vile ni kwamba bwana, katika album yake hii hata Alikiba naye pia alishawahi kusema kwamba anamkubali sana Harmonize kwa juhudi anazozifanya, lakini pia vile vile anaikubali sana ngoma ya Harmonize ambayo ni ngoma ya Birthday. Kama unaifahamu vizuri ile ngoma ya Harmonize ya Birthday ndio ngoma pendwa kabisa kutoka kwake Alikiba, na Alikiba alishawahi kurekodi video akiwa anacheza ngoma ile ya Harmonize. Lakini pia ukiachana hayo bwana, ni kwamba Harmonize sasa yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ni kwamba Harmonize bwana ameposti cover album ya Alikiba afu akaandika pale Big Tunes King, akaweka pale emoji ya King, akaposti ile cover ya Only One King ya Alikiba. Sasa baada ya hayo yote kutokea ni kwamba page nyingi sana leo bwana zimechafuka na habari hizo za jana za uzinduzi wa album ya Alikiba ya The Only One King, ambapo kuna page hapa imeandika kwamba bwana star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize TZ ameonyesha kile ambacho kinaliliwa kila siku kati ya wasanii, yani upendo kwa kusapotiana. Ameposti cover ya album ya Alikiba ambayo inakwenda kwa jina la Only One King kupitia Insta story yake. Harmonize ameposti cover ya albamu hiyo na kutanabainisha na maneno ya Big Tune. Album ya Alikiba The Only One King imetoka leo Oktoba 7, 2021 na inapatikana kwenye digital platforms zote za kusambaza mziki ulimwenguni. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea na watu kiukweli wamekuja kuweka maoni yao baada ya mmoja kati ya wasanii wakubwa hapa Tanzania Harmonize kusupport kazi ya msanii mwingine mkubwa na mkongwe katika game ya mziki Alikiba. So ni kwamba Kobe 69 Msafi amesema kwamba bwana huyu anataka kutrend. Haya ni baadhi ya maoni ya watu sasa baada ya hilo tukio kutokea. Huyu hapa anaitwa Shirifa Dango amesema kwamba bwana huu ni ujinga, kuna watu wataongea ujinga tu. Kuna mtu hapa anaitwa Akbar Kabura amesema kwamba huyo anataka kiki, tunamjua sana. Kuna mtu mwingine amesema bwana huyo ndo mwanaume sasa, huyo anaitwa Mwasha bin Laden. Huyo hapa amesema bwana hii ni kubwa sana, huyo anaitwa Official Junior 03. Huyo hapa anaitwa Shabiki Botembo amesema kwamba bwana bado Mondi kuposti cover ya King, afu akacheka sana. Kuna mtu hapa anaitwa Igireneza Gerard amesema kwamba ndo kinachotakiwa hicho. Kuna mtu mwingine hapa amesema, huyu hapa anaitwa Nathan Kabweli amesema kwamba bwana Simba baba lao, hata wakiungana Simba baba lao. Kuna mtu mwingine amesema bado kuna vitu, bado kuna vinuka mdomo watabwabwaja tu, ili si washangai wapo. Wanaitwa Monica KE ameandika hivyo. So comment zimekuwa ni nyingi sana baada ya kuona kwamba Harmonize ameamua support kazi ya Alikiba. Na Alikiba alifanya hivi kwa lengo la kwamba kutokana na kelele nyingi za mashabiki walikuwa wanalalamika kwamba inakuwaje Alikiba bwana hafanyi kazi, yani hatoi kazi mpya, na watu walikuwa wanamlalamikia sana kuhusiana na hilo, akaamua atoe kazi back to back. Lakini pia vile vile mwenyewe alivyotathmini akaona kwamba kutoa kazi back to back bado haitoshi. Hivyo basi cha msingi zaidi kwake yeye kufanya, akaona bora atoe album kabisa ili kumaliza utata. Ni kwamba Alikiba bwana ametoa album ili kukata kabisa kiu ya mashabiki wake, na album ya Alikiba bwana kweli haijawa ndogo, yani sio kwamba haijawa ya kitoto kihivyo, imekuwa album kubwa sana kwa sababu humo ndani bwana amedondosha ngoma takriban 17, na katika ngoma hizo 17 kuna ngoma zaidi ya 12 ambazo ni mpya kabisa, ikiwa kuna moja kati ya ngoma katika hizo ngoma kuna moja imekuwa ni bonge moja la ngoma ambalo lilikuwa ndo bonge moja la vibe siku ya jana, na video zimesambaa sana zikiwa zinaonyesha watu wakiwa wanaselebuka na kucelebrate kupitia goma hilo. Lakini tumengekuwekea, ila sasa kuiweka bwana hiyo ngoma inakuwa ni riski kwa sababu kazi kama hizi za Alikiba bwana uaga zinaletaga shida kidogo kwamba katika swala zima la copyright claim. Kwa hiyo ili basi kuavoid au kuepuka hizo copyright claim hatuwezi kuweka hilo. Lakini pia Alikiba bwana ni kwamba amefunguka kwamba albamu yake ya 4 baada ya Only One King imeshakamilika, na pia vile vile akagusia kwamba Kings Music Record kuna msanii wa kike anasainiwa hivi karibuni. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen kwa siku ya jana, lakini ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, unazungumziaje swala hilo, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata.